Kaje ili eneo. E bwana, baada ya jana nataka uje kwa huku. Huyo ndo Williams. Rangi nyekundu pekee niliyoiona hapa tangu asubuhi likwili. Haiwezi kuwa rahisi huyu mwamba kama sio mganga basi katumwa na mwenyekiti wa serikali za mtaa. Anawezaje shughuli? Ashuke chini. Utapata picha vizuri pale. E bwana Williams, mambo vipi?
Bwana, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Samahani kwa sauti, nadhani kwa sababu ya vibe la jana.
Acha wewe.
Leo tunashukuru siku nyingine pia tumekuja kumuunga mkono mwananchi aweze kuvuka katika hatua yake.
Sasa wanasema shake before use, tikisa kabla hujatumia.
Naam.
Masharti na vigezo kuzingatiwa.
Naam.
Masharti na vigezo vya hapa leo, siti za mzunguko 45,000 zimekwisha kulipiwa na tajiri GSM.
Naam. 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 Naam.
Na ndio maana leo GSM Day. Wewe utaingilia wapi?
Mimi ni mtoto wa mjini, mimi ni mtoto wa Danta, mimi ni Mnyamwezi kuliko Wanyamwezi wengine. Nina njia zangu na kuhakikishia Lokoma na hii jezi yangu unaniona VIP pale kwenye vibe la wanayanga. Mimi ni Simba, niko ndani ya wanyama, niko ndani ya wananchi wenye hasira kali.
Kwa leo utakuwa ndani.
Nakuwa ndani na utaniona, utaona view yangu hii ya mnyama na Simba nitaunguruma pale ndani ya wananchi wenye hasira kali.
Na jezi gani? Hii. Kwa umekuja kuweka ubani gani? Mwananchi asonge, mwananchi akwame.
Point, mimi kama mwanamichezo tamaa yangu kwenye mashindano ya kimataifa ni kuona timu zetu za Simba na Yanga zinasogea kwenye hatua hii hapa ya makundi. Japokuwa Yanga wanaonekana wamefikia mafanikio yao, lakini wanaweza wakafanya kitu kingine cha tofauti zaidi ambacho watu wakashangaa wakaushangaza umma. Wanaweza wakatumia silaha ambayo tulimuua Wydad jana, wakatumia silaha ya Simba waliomuua Wydad kumuua Medeama pia.
Kwa hiyo leo kwa maana rahisi kwamba dua yako ni kwa mtani wako wa jadi.
Nimekuja kizalendo na Medeama natamani apigwe kipigo cha kizalendo.
Kwa Medeama anapigwa kipigo cha kizalendo.
Naam, kwa sababu mimi William nimekuja kama mzalendo.
Bwana, kwanza hongera kwa ushindi wa jana.
Bwana, jana nilielemewa na furaha. Yani kabidi nitafute wanasimba wenzangu tuzigawane. Nilizigawa kwa furaha. Kuna mtu anaitwa Onana. Benchika ameanzisha programu ya kunywa juisi ya bamia. Mchezaji ni viungo laini, Onana ni mnyumbulifu. Kuna kampeni ya juisi ya bamia imeanza Msimbazi.
Ya Benchika hiyo.
Onana ni Ronaldo wa Tanzania.
Onana.
Yule tulimuuliza Eto'o. Eto'o ni mwana Msimbazi hawezi kutupiga kaka. Tulimuuliza Onana vipi, akasema sajilini, hicho ni chuma. Jana imezilika. Jana tuliomba msamaha watu wote tuliokuwa tunamkataa Ayubu, tuliomba msamaha tuliokuwa tunamkataa Onana. Onana ni Ronaldo wa Tanzania.
Kwako lako leo, neno lako unafikiri kwenye kikosi cha Yanga wachezaji gani muhimu wasikosekane?
Mimi ni shabiki wa mpira mzuri, namtamani sana Pacome. Pia hata mechi ikiisha
Huyo jamaa kamhoji kule. Namheshimu sana, nakuomba brother.
natamani kuona Pacome anaanza.
Sasa. Haya, nenda naye kule. Yaani hapa si haturuhusu kuingiza watu wa jezi ya Yanga, wanatuharibia brand yetu.
Ngoja hapa ofisa, mbona kama umesahau kama nyinyi hao ni wenzenu hawa?
Ndio kule. Mjomba, hapo narabia nadhibiti watu. Hapa kuna watu wanabadilishana jezi kwa hapa.
Hapa.
Usinichukue na hii kamera bwana, tutakuja kugombana mimi na wewe.
Mimi huyu iko yani, nakufahamu, namsogeza hivi.
Wewe rafiki yangu bwana.
Haya, bwana msogeza hivi.
Haya, mpita kule.
Bwana wenyewe wamekuwa wakali hawataki hapa. Wewe ni shabiki wa mpira mzuri, nataka uniambie unatamani nini kwenye kikosi cha Yanga leo, wachezaji gani wasikosekane?
Bwana mwaga maji kwanza kule pembeni kule, yao Tola Koasi. Natamani pale katikati dimba, huyu namfananisha na Fabrice Luamba Ngoma, malaika wala. Natamani Pacome acheze pale. Nadhani hawa ni mapacha, watu wote wenye bleach. Mtu mwenye bleach anajua mpira kaka. Natamani Zoa Zoa acheze pale katikati, azime na mwamba mmoja ametokea Adhamu hapo FC, Mudazi Liaya, kiungo mgumu pale kwenye ukuta wa chuma pale. Natamani awe mwamba mmoja anaitwa Baka.
Baka.
Yap. Baka anzishe pale kulinda, kuweka ukuta wa chuma pale.
Bwana, matangazo haya, matangazo, twende.
Naam. Kwa hiyo bwana, mimi nimekuja kuwasupport wananchi na kama wakiscore mimi nawapigia makofi. Natamani sana kuona klabu zetu zinasogea. Na hii inadhihirisha kwamba shabiki ni muumini wa kwanza wa klabu. Kwa hiyo Yanga leo nadhani watadhihirisha kwamba wao ni waumini wa klabu. Naam, japokuwa jambo zuri limekaa kwenye mpango mbaya, tajiri kaona kijana hana nguvu ya kuhamasisha mashabiki kuja, akaamua kununua tiketi zote.
Kijana hana uwezo wa kutoa hamasa eh?
Ni tofauti na Ahmed Ally. Ahmed Ally ni sanaa isiyochuja tunasema. Yule ana vision, kile kipaji Ahmed Ally amepewa na Mungu. Ally Kamwe hana uwezo wa kuongea na mashabiki kwa kujaza uwanja. Tajiri akaona shughuli ya leo isije ikadoda, akaona anunue tiketi.
Au sio?
Naam, naam.
Baadaye.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.